Yo, what's up? It's another time ambako tunakutana leo katika story mbili kadhaa kuhusiana na wasanii mbalimbali ambao au tuseme watu maarufu ambao wanazidi kufanya vizuri mitandaoni na maserebu. E bana, we kama mwanamfuatiliaji wa watu hao ambao wanazidi kukukosha bana, au tuseme kuwa kufuatilia role model wako ambao usema serebu ambao ma celebrities ambao wengi wanawafahamu au dunia wengi wanawafahamu na watu wengi wanazidi kuwafuatilia bana, ni nitakujuza kupitia chaneli yetu ambako nitakusogezea taarifa mbalimbali kuwahusu washikaji zako ambao unazidi kuwafuatilia kwa undani zaidi bana. Leo nipo na mtu mzima Harmonize kupitia mitandao ya kijamii na mtu mzima Chris Brown. Wengi wanamuita Christopher, lakini wengi tunamuita Chris Brown, msanii ambaye anazidi kufanya vizuri kidunia bana, unaofahamu, lakini mwanafunzi wa Michael Jackson ambaye amezidi kutisha kinoma noma hasa katika hip hop ya muziki kule nchini Marekani au tuseme United States of America. Anazidi kufanya vizuri ambako amefanya collab na wasanii kadha wa kadha kutoka Amerika na nje ya Amerika pamoja na wasanii kadhaa ambao kutoka kule wapi kule Afrika pamoja na tracks ambazo amezitoa, ambazo tracks kwani zinazidi kufanya vizuri hasa kwa upande wa Afrika, kwani upande sana wa mtu mzima Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy na ngoma nyingine ambazo zinazidi kufanya vizuri. Mtu ambaye anazidi kutisha kinoma noma sana, na hivi karibuni tunaona akifanya surprise kwa Tanzania pamoja na Wasauzi akifanya collab ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Ray, ngoma ya Komasava ambayo inazidi kuenda viral sana na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, yani kwa maana social networks ambazo zinazidi kufuatiliwa na watu mbalimbali kutoka. Lakini yupo na mtu mzima Harmonize ambaye analikimbiza gurudumu la muziki kuanzia 2012 mpaka sasa alivyohamia 2013 akaingia wapi kule Konde Music Worldwide, ndio maana akahamia rasmi kutoka Konde Music, I mean Wasafi WCB, akatoka WCB kwa sasa akaingia Konde Music Worldwide mnamo 2019 hivi, ambako anazidi kukiwasha akiwa na wasanii wake bana kweli kweli, mpaka sasa anavyozidi kutrend na kufanya vizuri sana, kutoa challenge kwa wasanii ambao wanazidi kumkabila, uzidi kushindana nao kimasoko au kufanya nao muziki wa Tanzania na nje ya 255 Bongo Tanzania. Bado tunavyofahamu bana, na Harmonize na Chris Brown wamefanya nini, nisijue kwamba kuna goma jipya, ila nitakusogezea hapa hapa tunapopiga story mbili tatu hivi, ukiwa na mimi the post data kutoka Rwatan, kutoka Media, ambako tutapiga story kadha wa kadha ambazo zitazidi kuhusiana na watu hao wawili wamefanya nini, na wameonekana kwamba taarifa rasmi ni kwamba Harmonize na mtu mzima Chris Brown wameonekana usiku huu wamekutana pale studio na wameingia studio kufanya nini? Bana, nitakujulisha kupitia hapa hapa session ambazo zinazidi kufanya vizuri au kutoka katika channel yetu ya Media. Lakini kabla sijafikia mbali bana, tunafahamu kwamba Chris Brown ni mtu ambaye ameshinda tuzo nyingi pamoja na Harmonize ambaye ameshinda tuzo nyingi. Harmonize anafahamika sana kupitia watu, kupitia kule hasa katika tuzo ambazo alikuwa ameenda kuzichukua za kule California, Jamhuri California nchini USA kule alikuwa ameenda kuchukua na akawini zile tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa kule USA, na tayari anajulikana kule USA, na kwa sasa pamoja na mtu mzima Chris Brown anajulikana kwa wote ni popular, useme famous, nafahamu hivyo, ambao wanazidi kufanya kutrendi na sasa wameingia studio kufanya nini, nitakujulisha kupitia mitandao ya kijamii, japo watu walikuwa wanazidi, kabla sijakujulisha wameingia kufanya nini, tuangalie comments ambazo watu walikuwa wanazidi kutia kupitia mitandao ya kijamii na kutuwekea hapa. Nitaiweza kuisoma hewani na kuirusha hewani hapa hapa katika channel yetu ya Media. Mmoja akasema kwamba ameingia kushuti ngoma, kufanya ngoma ambayo itazidi kufanya vizuri na itakuja kuifunika Komasava bana. Huyu mwingine akasema kwamba haya, huyu Chris Brown tena amehamia kwa Harmonize, tayari amemalizana na mtu mzima Chibudi Chibudenga, Simba la Masimba, Dangote, Diamond Platnumz mbu kutoka mbuga ya Tandale ya. Lakini huyu mwingine akasema shout out sana, umetisha sana Harmonize kutoka na mtu huyo, kuwa na mtu huyo katika moments kama hizo, usize Acha nafasi kama hiyo iende bure, what a chance man. Lakini mwingine kasema kwamba ya ni chance nzuri sana ya kuwa na mtu mzima Chris Brown ambaye unaweza ukapiga pesa na kutusua kupitia ukifanya ukiwa naye mtu kama Chris Brown unaweza ukapiga pesa kupitia ngoma ambayo unaweza hata ukajaribu kufanya au kupiga challenge au collab au tuseme show ambayo itakuja utaitangaza kupitia kwa aina yake. Lakini mwingine kasema kwamba Harmonize sasa ni viwango vya Diamond Platnumz tayari tunamfikia kwa hilo, kwa hiyo nyanja hiyo, tukiachana na pesa na umaarufu ya hapo unafikiana na wewe kwa asilimia 99. Lakini mwingine kasema kwamba Harmonize kwa sasa unazidi kufanya vizuri sana, Mungu akubariki. Lakini mwingine ukasema kwamba Chris Brown ni mtu muhimu sana ambaye mtu yeyote akiwa naye lazima apige pesa sana. Kwa Harmonize, don't let him go without making money sana. Tunashukuru sana kwa ujumbe wako. Lakini mwingine kasema kwamba oh, Chris Brown what a chance with Harmonize, kwa lakini akawa anamaanisha kwamba chance ya Harmonize na Chris Brown the golden chance mean wanna make it. Lakini shout out sana kwa Harmonize ambaye amezidi kutisha kinoma noma na kuongeza umaarufu wake kwa watu kama hao ambao wanazidi kufanya vizuri katika nyanja za kidunia bana. Unazidi kutisha kinoma noma, na ukiendelea hivi utazidi kuongeza umaarufu wako hata dunia nzima, japo na wasanii wakuwa wanazidi kutia comment zao akimwombea Harmonize kila la heri katika ngoma au kazi yake ambaye atakuwa ameipanga na mtu mzima Christopher, tuseme Chris Brown ambaye anazidi kufanya vizuri katika mambo mengi ya mtandao na wengi wanamfuatilia. Kama unafahamu kwamba Chris Brown sio mtu wa kawaida ambaye sana sana amependa kuspendi pesa zake katika kununua magari so, lakini na mambo kadha wa kadha ambayo atakuwa anafanya maidi ambayo atakuwa amemuongezea kupitia muziki wake. Huenda kwa sasa atakuwa atoi bongo flava tena, atakuwa anatoa Afro flavor na tunasema universal flavor ambayo itakuwa na ladha yake, yani muziki wenye ladha yake. So mapiano, so na hii itakuwa ni well work done, well done itakuwa imefanyika hapo. Lakini mitandao ilikuwa ni mingi kupitia mitandao ya kijamii, japo sio yote nitaweza kuirusha hewani, ila nakukumbusha na wewe na kuachia nafasi wewe kama mwanafamilia wa Elly Media kwamba na wewe usisite kutia comment zako au maoni yako kupitia tuseme video yetu ya YouTube, kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina Elly Media, ambako nakukumbusha kwamba make sure bana una like, share pamoja na comment au subscribe ili wa kwanza kupata matukio yetu bana. Sina la ziada na kukumbusha, ila sana shout out sana kwa wanangu na wadau wote wanaozidi kufuatilia. Ulikuwa na mwanahabari wako Le Post Data, mimi na sign out.